Nini pattern za mbao ambazo zinaenda kutengeneza object ambazo zinahitajika. For instance, tuna nini volute casing ya pump, hii mara mbili ni battery. Hizi zote zinatengenezwa pattern kwa kutumia mbao. Huyu bwana mkubwa hapa ana mashine kati hizi mbili na nyingine za mikono, anatengeneza pattern zake zitakuwa tayari kwenda kwenye nini, kwenye foundry. Process ya put, I mean, tunaziweka nani ndani ya sand blasting machine. Sand blasting machine ikiwashwa mle ndani inasafisha zile components zinakuwa very very clean. Ndio hizi unaziona ziko tayari kwa ajili ya painting na everything. Ni specialized machine.
Kazi yake kubwa ni
Kazi yake ni kusafisha. Ndio maana unamsikia mtaalamu anakuambia ni cleaning machine, but it's not, it is called sand blasting machine.
ndio ikiwa muda gani kusafisha
No, it depends na ukubwa wa component. If the component is very big, it takes more time to clean. If the small one, you just start maybe 5-10 minutes, the component is ready.
na inazalisha kwa tani ngapi?
Sio tani nyingi sana. Unaona huu mchanga unaonekana kama mchanga, lakini hizi ni gololi.
This is steel salt.
Ni gololi kabisa za chuma ndio zinatumika kusafishia.
Sand, olivine sand. There's some different material, some varieties of sand. Zircon sand, olivine sand, chromate sand, silica sand. Depend upon the temperature, instant temperature. This one is a manganese, special for manganese steel. This sand. This sand, silica sand.
Naitwa Fadhili Furaha Mwakinyo. Mimi nipo upande wa foundry, kwa upande wa kumimina chuma, na chuma kuna aina mbalimbali. Kwa mfano kuna chuma aina ya manganese, pia nayo tunahusika nayo kumimina, na chuma aina ya high chrome pia nayo tunahusika kumimina, na tuna chuma inaitwa steel, nayo pia tunahusika nayo, na chuma inaitwa cast iron, na tunahusika nayo kumimina. Hivyo upande wa foundry pia kuna idara mbalimbali tunaita kumodi. Na modi, baada ya modi kuna upande wangu mimi nahusika na shot blast, finishing, petering. Baadaye baada ya hapo kuna baada ya kumimina, ikishamiminwa inaenda maeneo inaitwa petering. Wanafanya petering, wakishafanya petering kuna sehemu kwa mfano kama chuma high chrome pia inapitia sehemu inaitwa heat treatment. Heat treatment ni sehemu ambayo tunaimarisha chuma, tunakomaza. Baada ya hapo ndipo inapokuwa iko tayari.
Hapa ndio tunafanya quality control, tunachukua molten metal tunaweka kwenye crucible kama hizo hapo, then computer ina detect yenyewe hiyo cast ina manganese kiasi gani, silicon kiasi gani, carbon kiasi gani, whether inahitaji kuongezwa silicon au manganese au tunahitaji kuongeza carbon kufanya chuma kiwe imara.
This is our chemical composition report. There is carbon, silicon, manganese, sulfur, phosphorus, chrome, moly, nickel, aluminum, copper, titanium, vanadium, niobium, tungsten, cobalt, everything here available. Which type of material? After sparking, we will get the result.
Hii ni mashine yetu ya kufanyia pressure test kama unavyoona idara ya simenti kwa jina kubwa. Na huyu ndio fundi wetu wa kupitia sindeli. Akipata sindeli anaiweka kwenye na huyo ana kofia miaka mingapi?
Tokea 95 niko hapa na uzoefu, vitu vingi tunafanya hapa, cylinder head, bloku, shaft zinachongwa hapa. Vile vile tunamimina, kuna found ya sasa hivi ambayo sasa hivi watu wengi wanatoka sehemu mbalimbali hadi Rwanda, Uganda wanapata found hapa. Kwa hiyo vitu vingi vinafanyika humu ndani, sio vitu vya mchezo, ni vitu ambavyo vikubwa vinafanyika humu ndani. Found ni finance ya kumimina chuma. Tunabona nini kutokana na jinsi unavyotaka, kama makasha yale, kuna visu ambavyo vina.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV.
Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi